TV Trending News.
Najua ile haina mwenyewe, hauwezi kujua, yani itatokea Simba mbovu ikafungwa na Yanga, Yanga nzuri ikafungwa na Simba mbovu. Yani hivyo vitu vinazungumzwa sana miaka mingi na vimekuwa wakati mwingine vina exist. Kwa hiyo acha tuviheshimu, lakini dakika 90 zitaamua, ila naamini Yanga atashinda mchezo wa kesho insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwenye usajili ambao umefanyika, unaona kuna mchezaji wa timu ya Simba anaweza kuwa kitishio kwa namna yoyote ile kwa Young Africans?
Wallahi billahi, na hapa ukiacha wale wachezaji wa zamani wa Simba simjui hata mchezaji wao mmoja mpya, wallahi billahi. Ndio maana sitaki niingia. Bahati mbaya sana hata mechi yao sikuwa na nimepata muda wa kuiangalia, kwa sababu siku ile tulikuwa na maandalizi na sisi, kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu, sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi nawajua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo. Namjua yule Shabalala, namjua Alisali, najua kina Kapombe, nawajua na wale waliokuwepo msimu uliopita. Muzamil najua uwezo wake, lakini ukiniuliza wachezaji wao wapya, sio anaitwa Manyongwe, sina, siwajui. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote.
Haji, hujaona hata highlights tu za Dibra?
Dibra, yani sio highlight, jina hilo unanitajia wewe. Kwa nini niseme kwamba namjua? Hilo jina wewe kunitajia, hiyo highlight naionea wapi mimi ndugu yangu? Hivi nadhani mimi ninao muda wa kukaa na kupekua highlights za wachezaji wa timu ya Simba?
Umepita pita tu ukakutana na goli la
Hapana, hapana, hapana. Si unajua mimi nilivyo, mimi kwanza mechi ya Simba ninayoiangalia ni zile za international, wakicheza na Yanga, tapata hamu ya kuangalia, lakini hizi mechi nyingine huwa sitoi hiyo nafasi kwa sababu tunahangaika na maisha brother. Siwezi kukaa kila wakati naangalia mpira tu alafu timu naangalia ni Simba. Sasa hapana, hapana. Mimi ni waombe watu wa wachezaji wetu muhimu, pamoja na ubora wetu, tusende na overconfidence, tukaamini kwamba mechi ni rahisi. Yaani katika mpira hilo kitu na, lakini najua ubora wa wachezaji wetu hawawezi kutengeneza overconfidence. Twendeni tukawaheshimu ndani ya dakika 90, tukacheze kwa discipline, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu. Inawezekana sisi tu bora kuliko wao hivi sasa, lakini ni timu kubwa kama sisi. Kwa lazima tutengeneze discipline ya ndani ya uwanja, na naamini wachezaji wetu watafanya hivyo, na insha Allah kocha lazima atakuja na plan ambayo itawapa heshima bila kuwaogopa wapinzani wetu.
Manara, kupitia ukurasa wako wa Instagram uliandika kwamba wajiandae kupokea thank you kwa kocha ambaye anaweza akawa amecheza mechi moja hivi. Kwa hiyo
Unajua maisha ya Instagram sio maisha halisi ya Haji. Yaani mimi maisha yangu halisi ni mtu mrahimu, mtu hata kuongea kwangu mimi nikiongea pale kwenye mic, waulizeni wanaofanya nayo kazi wananijua. Issue ya Instagram mimi nikiandika chochote kwangu, Instagram ni mitandao tu tunatengeneza, ile ni platform yake, ni nchi nyingine, maisha yake mengine, lakini maisha halisi ni haya ninayokuambia. Haya ndio, huyu ndio Haji halisi. Achana ule wa Instagram. Instagram unasema changamsha damu. Zamani unajua kulikuwa na mchezo changamsha damu. Basi hii ni changamsha damu. Hii ndio Haji real.
Kwa level ya uvumilivu wa Simba, kama atapigwa kocha wao inawezekana kabaki kwa level ya uvumilivu wa Simba.
Kwa kesho wanaweza wakamvumilia kwa sababu si unajua unaenda kukutana na Yanga ambayo anakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kufungwa na kwanza, unajua mimi nadhani Simba waseme kitu kimoja. Kesho wakifungwa wao wajifaharishe tumefungwa na timu bora. Yaani wala wasiwafurahie, waridhike, wanatokea. Sitegemei kesho mechi imeisha washabiki wao nje wanasema wafurahie kwamba tumefungwa na kikosi bora.
Haji, jana afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alisema kwamba wasemaji watakaoongea kwa namna ya kuchekesha mtakumbana na adhabu. Unazungumziaje hilo? Lakini unajiona ukikutana na adhabu?
Ya kuchekesha. Sasa mimi maisha ya kununa nuna kwanza siyawezi. Tanunaje? Sidhani kama walikusudia kuchekesha kwa maana hiyo mlioifikiria nyinyi. Nadhani wameizungumza kwa maana ya uchale uchale. Lakini kucheka, shekhe, utanzuiaje mimi kucheka? Alafu kwa mfano kesho ushambatua Yanga, ushambatua Coast, ushambatua sijui timu gani, ushambatua timu kibao.
Alafu umekaa msemaji wa ile timu ulioshinda unanuna. Haiwezekani. Kuna vitu vingine haviwezekani. Hivi kesho unategemea kwamba itokee bahati mbaya tumefungwa, Ali nani yule, nani anaitwa msemaji wao? Nani anaitwa?
Ahmed Ali.
Nani?
Ahmed Ali.
Yani atakuwa cheki au sio tushinde mimi nitakosa kucheka au wali, lazima tutacheka. Lakini nadhani walichokusudia bodi ya ligi ni uchale. Wakati mwingine inapoteza ile seriousness hasa katika mambo ya msingi. Lakini madhara ukiniambia direct hayapo. Lakini ile kuonyesha tu seriousness ya taasisi. Sababu sisi kuna wakati unavaa viatu vya taasisi. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi afu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati. Lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana. Hiyo mimi mwenyewe basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Sababu mimi nitacheka kweli kweli. Nitachaje kucheka shekhe, maisha yenyewe mafupi.
Smile TV, subscribe, like, share na kucomment.